Ulijua maajabu yameisha jana? Hapana bana, maajabu bado yanaendelea. Ni usiku wa UEFA, usiku wa maajabu kweli kweli. Kwanza awali ya yote tuseme asante golikipa, asante baba, umefanya kazi iliyotukuka. Tumetoka kushuhudia mchezo wa raundi ya 16 wa UEFA Champions League kati ya PSG dhidi ya Liverpool. Ilikuwa mechi fulani hivi heavy kweli kweli kutazama, mechi ambayo ilijaa ushindani wa aina yake. Ni mechi iliyoanza vizuri sana kwa PSG Paris Saint-Germain, lakini imemalizika vibaya mno kwa PSG. Katika kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza, PSG walikitawala vizuri kweli kweli, lakini kutokana na umahiri wa safu ya ulinzi na golikipa wa klabu ya Liverpool walishindwa kupata matokeo mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, PSG 0 Liverpool 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika zilizojaa ushindani, lakini kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza, PSG walianza kipindi hicho kwa mbwembwe nyingi, wakipiga mashambulizi ya hapa na pale, lakini hayakuwa na matunda yoyote kwa lango la Liverpool. Umahiri wa golikipa uliendelea kuonekana na umahiri wa safu nzima ya ulinzi ya Liverpool uliendelea kuonekana katika mechi hiyo mpaka zilipofika dakika za jioni, dakika 87 ya mchezo, Harvey Elliott anaandika goli la kwanza na la ushindi kwa Liverpool akipokea assist ya Darwin Núñez. Full time PSG 0 Liverpool 1. Kabla ya mechi hii zilipigwa mechi nyingine za UEFA Champions League ambapo Feyenoord walimkaribisha Inter Milan. Inter Milan walibuka na ushindi wa goli 2-0 huku Bayern Munich wakipiga na Leverkusen. Bayern Munich walibuka na ushindi wa goli 3-0. Benfica walikuwa wakipiga na Barcelona. FC Barcelona walibuka na ushindi wa goli 1-0. Hizo ndo mechi ambazo zimepigwa leo katika usiku wa UEFA Champions League. Mechi gani ambayo imekufurahisha zaidi katika siku ya leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super Trophy ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.